Habari njema, habari njema kwa wazazi wote na walezi. Mkuu wa shule ya sekondari ya Royal Family iliyoko mtaa wa Magogo mjini Geita anawatangazia watu wote kuwa shule ina nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu kwenye shule mpya na ya kisasa yenye mazingira mazuri tulivu ya kupata elimu.
Shule hii ni ya wasichana na wavulana, inapokea aina mbalimbali za watoto wakiwemo na walemavu, haibagui dini wala tabaka lolote. Kuna nafasi pia za kuhamia. Tuna walimu bora, mazingira au miundombinu kwa ujumla, maabara za kutosha, mabweni ya kisasa na mazingira yote kwa ujumla yanayomwezesha mwanafunzi kupata elimu bora.
Shule imesajiliwa kwa namba S5616. Mitihani ya kujiunga na Royal Family Secondary School inafanyika kila siku Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni shuleni Royal Family Secondary School. Kwa elimu na malezi bora, Royal Family Secondary School ndiyo suluhisho lako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0758007997 na 0784820099. Nyote mnakaribishwa. Royal Family Secondary School, be a role model.
Ilikuwa majira ya saa 9 jioni, nilipigiwa simu na mganga mfawidhi wangu kuwa kuna kijana amekunywa sumu. Wamemleta hapa kituoni akawa ameshafariki tayari. Kuja kufuatilia ikawa ni wivu wa mapenzi. Mwanamke alirudi kwao nyumbani. Baada ya kumfuatilia mwanaume kwamba arudi nyumbani kwao, akawa amekataa. Mwanaume ndo akachukua hatua ya kunywa sumu ya panya. Alienda kuinywea kwenye vichaka. Wapita njia wakamuona, wakamtambua ni mgeni wa kwa fulani, wakabidi waende wawafuatilie kuwapa taarifa. Walivyoenda wakamkuta kweli ameshakunywa ile sumu, anatapika, anatokwa na mapovu meusi. Ndo akachukua jukumu la kumnywesha maziwa na kumwaisha hospitali, kumbe tayari sumu ilikuwa imeshamuathiri. Wamefika zahanati tayari akawa ameshakata kauli. Fanikiwa kuongea na mke wa marehemu ndo akanielezea kwamba alitoka kwao, yeye alivyosema alitoka kwake kuja huku kwao kuja kulima kupanda mpunga. Juzi sasa ndo alikuja, wameshinda juzi, jana akamwambia twende nyumbani, akasema siendi. Ndo akachukua hilo jukumu la kufanya la kunywa sumu. Ndo nikauliza labda kuna changamoto nyingine labda kwenye familia yenu. Yeye alikataa kwamba hakukuwa na changamoto. Ila ukiangalia ni kama kulikuwa na conflict ndani yake. Sababu mwanamke alikuwa hana namba za simu za ndugu zake na mwanaume. Ila mwanaume alikuwa na namba za simu. Tulijaribu kuwatafuta tukawapata, na asubuhi wamenipigia simu kwamba wapo wameshafika huko mochwari pale Karumo kwenye kituo cha afya. Ila baadaye ndo kwa utaratibu nilioachiwa na mkuu wa kituo kwamba watafika wapaone hadi sehemu alipofanyaje, alipokuwa amefikia, ili waongozane kwenda kituoni.
Tunazo taasisi za dini hapa, tuendelee kuiombea serikali yetu, lakini kwenu nitoe wito pia tuendelee kuhubiri amani. Kumekuwa na ongezeko kidogo la vifo, hasa nilikuwa naangalia takwimu jana, vifo vya wivu wa mapenzi vinaongoza kutokana na vifo ambavyo vimetokea katika mwaka uliopita. Ukilinganisha matukio ya mauaji mwaka 2020 na 21, 21 ilikuwa na vifo vingi zaidi au mauaji mengi. Lakini ukiangalia kitu gani kinaongoza, wivu wa mapenzi unaongoza. Sasa viongozi wa dini mtusaidie, hatujui kumetokea jambo gani, lakini nafikiri swala la ukatili wa kufikia ngazi ya kuua mtu si jambo jema. Tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kuwepo.